Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora ya kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO bwana kutoka Crown Media, hapa namzungumzia bwana mkubwa Alikiba bwana, kupongeza baadhi ya wafanyakazi wake baada ya kuendelea kupiga nyimbo za wasanii kama bwana mkubwa Diamond Platnumz, kama Harmonize na wasanii wengine wengi ambao wamehusishwa kuwa na bifu na bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Alikiba ni kuwapongeza waendesha vipindi wa hii media yake na kusema kwamba anawapongeza sana kwa uamuzi ambao wameufanya wa kupiga nyimbo za baadhi ya maadui ya bwana mkubwa Alikiba ikiwemo Diamond Platnumz pamoja na ndugu yetu Harmonize, kama nilivyokuambia hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media bwana, na kuonekana kwamba Alikiba amepongeza juu ya uamuzi huo na kuweka wazi kusema kwamba media yake bwana ni media ya watu wote na wala sio kama media zingine zimekuwa ni media za kifamilia, zimekuwa zikipiga nyimbo za kwake yeye mwenyewe Alikiba, lakini nyimbo za baadhi ya wasanii wengine kwa kusuasua bwana, ikiwemo media bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hapa naizungumzia Wasafi Media bwana, imekuwa ikipiga nyimbo za baadhi ya wasanii wengine, lakini nyimbo ya Alikiba pamoja na nyimbo zingine zingine imeonekana wakipiga kwa kusuasua. Kwa hiyo amekuwa kama vile wana ubaguzi fulani hivi kwenye hiyo media yao. Kwa hiyo bwana mkubwa Alikiba bwana ameweka wazi kusema kwamba media yake bwana ni media ya watu wote na wala sio media hizo zingine za kifamilia, kwa maana kwamba wanapiga nyimbo kwa kujuana bwana. Kwa kauli hii ambayo amezungumza bwana mkubwa Alikiba bwana, imeonyesha dhahiri shahiri ya kwamba media bwana mkubwa Alikiba bwana itakuwa inapokea nyimbo za wasanii wote Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, kwa maana kwamba Alikiba amekuwa ni moja ya wasanii ambao hawana tofauti na wasanii wengine. Kwa hiyo huenda ikawa rahisi sana hawa wasanii wachanga bwana kuendelea kuibua vipaji vao kupitia hii Crown Media ya bwana mkubwa Alikiba juu hiki ambacho amekizungumza bwana. Baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bwana, ameibuka bwana mkubwa Baba Levo na kuzungumza mambo mengi kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile ndugu yetu Alikiba amekuwa ni mtu ambaye akiichafua Wasafi Media kutokana na kuizungumzia vibaya, kusema kwamba imekuwa ni media ya kifamilia. Kwa hiyo kitu ambacho amekizungumza bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu bwana mkubwa hapa namzungumzia Alikiba CEO wa Crown Media, kumwambia kwamba amekuwa ni mtu ambaye akijivika vazi ambalo halimfai, na hii ni kutokana na kile ambacho anazungumza kusema kwamba yeye sio mtu wa rumors kwa mitandao ya kijamii, lakini kumbe yeye ni mtu wa rumors kwa sababu amekuwa akizungumzia Wasafi Media kila siku tokea afungue hii Crown Media, huku akionekana kwamba kama vile anatafuta upepo, kwa maana kwamba Alikiba hatoweza kuiendesha hiyo media, kwa maana kwamba hana uwezo wa kuinvest kwa mitandao ya kijamii, hana ubunifu, lakini vile vile hana pesa za kuweza kuendesha hiyo media. Kama ni kweli hii media ni ya kwake, basi niamini mimi hii media iweze kutoboa miaka miwili, lazima itakufa, kwa sababu Alikiba hawezi kuendesha media kwa maana kwamba hana pesa. Lakini kama hii media ni ya wale ambao nimekutajia hapo kipindi fulani hivi, basi ifahamike kwamba hii media itafika mbali, kwa sababu hawa ambao nilikutajia wana uwezo wa kifedha, lakini vile vile wana nguvu ya kimtandao, kwa maana kwamba wana uwezo wa kuchochea, kuleta uchochezi wa kuweza kuipromote hiyo media kufika mbali. Kwa hiyo huenda kwa labda yeye mwenyewe Alikiba amekuwa kama vile tu kimvuli cha kuweza kuisimamia hiyo media ili iweze kufika. Kwa hiyo mkiiona hii media imefika mbali, ifahamike kwamba Alikiba atakuwa tu kama kimvuli ambacho kinatumika katika zima la kujiziba hii media iweze kwenda, na endapo kama hiyo media itasimama kutoenda, basi mtaniamini hiki ambacho nimekizungumza kwamba Alikiba hatakuwa na uwezo wa kuendesha media, kwa maana kwamba hana pesa, lakini vile vile hana uwezo wa kimtandao, amini hana convincing power ya kuweza kuwaconvince baadhi ya watu kumfuatilia. Ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akitegemea sana upepo wa Diamond Platnumz hata katika swala zima la muziki, kwa maana ya Diamond Platnumz endapo kama itatokea atapoteza uhai, basi ifahamike kwamba ndipo ambapo kutatokea kufa kwa bwana mkubwa Alikiba kimuziki, kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye atakayefuatilia muziki wa bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo huu muziki wa bwana mkubwa Alikiba unabebwa na bwana mkubwa Diamond, na hata hii media ambayo inasadikika kwamba ni yeye mwenyewe Alikiba, watu wengi wataifuatilia kwa sababu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, kutokana na yeye Diamond kuwa na Wasafi Media. Kwa hiyo ifahamike kwamba Diamond Platnumz ana mchango mkubwa sana kwa bwana mkubwa Alikiba juu ya haya ambayo anayafanya. Kwa hiyo asitengeneze tu mazingira yeye kujisifia kuonekana kwamba yeye ndo mwenye uwezo wa kuendesha hiyo media, yeye sijui ana uwezo wa kusimama yeye peke yake. Afahamu ya kwamba bila Diamond yeye Alikiba hawezi kusimama, kwa sababu kwa hiki ambacho nawaambia mtaninukuu, kwa sababu Diamond Platnumz alishatengeneza mazingira ya kutamani wamalize tofauti zao muda mrefu sana, lakini Alikiba amekuwa ni mtu ambaye akikwepa sana kumaliza tofauti na Diamond Platnumz. Hii ni kutokana na kile ambacho anaamini ya kwamba endapo kama atamaliza migogoro yeye na Diamond, basi afahamu ya kwamba katika swala zima la nyimbo zake ambazo atakuwa anatoa sidhani kama zitafika sehemu, lakini vile vile hata hii Crown Media ambayo anaamini kwamba ni ya kwake, basi nayo pia itakufa. Lakini Lakini kwa sababu hii Crown Media ina umiliki wa watu wengine, itaendelea kuwepo kutokana na umiliki huo wa watu. Lakini kama itatokea kwamba hii Crown Media ni ya kweli ya bwana mkubwa Alikiba, basi ifahamike kwamba endapo kama atamaliza tofauti zake na Diamond, shughuli yake itakwisha, kwa sababu anategemea upepo wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu ndugu yetu Alikiba baada ya kuzungumza kusema kwamba media yake yeye ni media ya watu wote na wala sio kama media zingine ambazo zimekuwa ni media za kifamilia, huku akionyesha kumtagi bwana mkubwa Diamond Platnumz. Wasafi Media imeonekana kuwa ni media ya kifamilia bwana, kitu ambacho kina trend kinoma noma juu ya kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Alikiba kusifia wafanyakazi wake kupiga ngoma za Diamond Platnumz na bwana mkubwa Harmonize na wale wote ambao wanamchukia bwana mkubwa Alikiba. Ni kitu ambacho kina make headline sana kusema kwamba Alikiba ni msanii wa watu wote, lakini bwana mkubwa Baba Levo amekuja kuchafua hali ya hewa na kumchana makavu bwana mkubwa Alikiba na kumwambia kwamba bila Diamond Platnumz yeye hawezi kwenda, hata hiyo Crown Media ambayo anaisifia haiwezi kufika popote bila bwana mkubwa Diamond, kwa sababu hiyo Crown Media inabebwa na upepo bwana mkubwa Diamond Platnumz na Alikiba kuingia kwenye haya mabifu ambayo watu wanaelewa, na ndio haya ambayo anafanya wamekuwa wakifuatilia hiyo media bwana mkubwa Alikiba. Ni kitu ambacho kina trend na kumeka mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu bwana mkubwa Alikiba baada ya kuzungumza kusema kwamba media yake ni ya watu wote na wala sio kama media zingine kuwa media za kifamilia, unahisi kwamba kile ambacho amekizungumza Baba Levo kusema kwamba ndugu yetu Alikiba amekuwa akibebwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz na ndio maana amekuwa hata hii media yake ya Crown Media anatengeneza mazingira ya kutengeneza competition na bwana mkubwa Diamond Platnumz ili iweze kusikika. Unahisi kwamba kweli bwana mkubwa Alikiba hawezi kusimama bila bwana mkubwa Diamond Platnumz? Na unadhani kwamba endapo kama Diamond Platnumz atapotea kimuziki au kufa hapa duniani, unadhani kwamba Alikiba ndo atakuwa mwisho wake kweli? Drop ya comment hapo chini tukutane na leo. Hope enjoy tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kazi ambayo kuna trend baba Media. Tunaomba ni kwenda kusana nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia na notification kubonyeza alama ya kengele ili kwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.